Sasa hawa watu wanataka kutuambia kama huna godfather, kama hujulikani, kama wewe si mtoto wa mtu fulani, huwezi kufanya biashara katika Kenya hii. Ukifanya ya bodaboda wanasema wewe ni mhalifu. Ukifanya ya kuimport kule Nyamakima wanasema hiyo bidhaa ni contraband. Ukifanya ya Keroche na wengine unatumiwa KRA. Saa hizi hata waegezaji wako na permit ya Kenya, watu ambao wanajulikana na serikali zao. Sasa tunawabandika ati hawa ni magaidi kwa sababu mko na nia duni ya kisiasa. Nyinyi mnahujumu uchumi wa taifa letu la Kenya, mnasambaratisha taifa letu la Kenya na mnaturudisha nyuma kwa umaskini mkifukuza nia zenu za kibinafsi. There are public officials in our country who are slaves of the top-down mentality that only believe that you can do business, you will be a hawker, you will be an importer of small items, you will be a business person, you will be an investor in Kenya, if and only if you are known, you have connections, you are a product of patronage, you are a member of the cartel, or you belong to the monopolies. We want to tell them, you people, you are saboteurs. You are destroying our country. The moment you criminalize enterprise, you criminalize business, and you criminalize our investors, you are saboteurs and you are destroying our country. It cannot continue like this. It is wrong. It is immoral. It is actually criminal for you, every business person in Kenya. Hawkers are criminalized. Border border people are criminalized. Importers of small items in Nyamakima are criminalized. Business people like Kariuki and Keroche are criminalized. Now you have gone even to foreign investors. You want to criminalize them on account of pettiness and political competition. You want to destroy our country merely because you're fighting your political wars. Why don't you direct the political wars you have to the right people? Leave our businessmen alone. Leave our entrepreneurs alone. Leave our investors alone. You are destroying our country. And that is why we insist that we must stop this top-down mentality that is creating patronage, connections, cartels, and monopolies. Please, I am the Deputy President of the Republic of Kenya. I cannot associate with terrorists. I know what I'm doing. We must support our business people. And I have done my best to look for investment for our country and for our region.
Sisi tulienda kura kuchagua Rais Uhuru Kenyatta, tukampatia kazi ya mwanaume, tukamwambia hii kazi ni ya mtu mzima, tunataka uendeshe nchi ya kwamba kila mmoja hatasikia kukandamizwa. Lakini kwa miaka 4 iliyopita, the all second term ya Jubilee imekuwa ni kupika watu kutoka hapa, kutoka Eastleigh kwenda huko Nyamakima, kwenda Gikomba. Biashara ya watu ambao wanafanya imports imefungiwa huko ICDC, wanasema sijui ati ni counterfeit na sijui nani ndio complainant. It has been problems and problems and problems after another problem. Na Rais Uhuru Kenyatta na serikali yake hawangeendeleza huyo ukandamishaji kama angeshikwa mkono na Raila Odinga na watu wake wa NASA.
Kwa sababu wao walikuja wakaingia ndani wakampatia nguvu na kumwambia badilisha nia, pika hawa, ukitaka ujulikane wewe ni mtu mkubwa, nyanyaza hawa watu wadogo ambao ni mahasla. Na tunasema ikifika next year hawa watu wote wale ambao wanaendesha sera ya kukandamiza watu na wale ambao wanafikiria sasa watakuja kushikilia kutoka hapa Raila na watu yake, tumesema ya kwamba tutawafakia wote. Mama mboga, mtu wa biashara rejareja ndio ataingia State House kufanya kazi. The policy of next year going forward will be decided not by the big men. It will be a bottom-up a governance model. It will also be a bottom-up economic model. All decisions of Kenya going forward from next year will be decided by mama mboga, mtu ya mkokoteni, mtu ambaye ni wahoka, biashara reja reja.
Biashara ya watu imeharibika, watu hawapati mapato yoyote, wamekuwa frustrated mpaka mtu akitoka kwake asubuhi ajui kama atarudi kwake. Na kwa hivyo tunakuomba sio tu katika Nairobi, lakini kila mahali uangalie business people. Hata hii mambo yetu ya kusema bottom up, tunaangalia watu ambao wako chini mpaka tunaenda juu. Na kwa hivyo ninakuomba watu wa biashara, hata international investors, tunasikia wamekuwa frustrated, na tunajua sio ati kusikia tu. Haswa leo siku kuna mtu huyu investor kutoka Turkish ambao amezuiliwa hata kwenda kwake. Jameni, Kenya hii yetu tunaelekea wapi?
Na mama, hiyo kilio wako nayo Mheshimiwa Naibu wa Rais ni ya ukweli. Uende Eastleigh leo, wewe ukionekana tu na buibui, wewe ni terrorist. Kijana akiitwa Mohamed ni terrorist. Na miaka ya mbeleni watu walinyamaza, mkasema ni Msomali. Angalia juzi wameenda huko Embu Kianjakoma wakaua vijana wawili wa mama mmoja. Hii serikali hii hii tu. Sasa sijui kama watasema Embu ni terrorist ama ni nini. Ukishikwa Eastleigh wewe ni terrorist. Sasa wamepita. Sasa umesikia mpaka Waturuki, a Turkish businessman anaitwa terrorist. And I want to be very categorical. Kibicho, Matiang'i, if your government is a government that gave that work permit to Harun Aydin, how did you permit a terrorist to get a work permit in Kenya? Aren't you yourselves a threat to our security if Aydin is a terrorist? Because you cannot today give a businessman a permit to come and work in Kenya and invest in Kenya. The next thing you want to soil his name on account of being a friend to William Ruto and call him a terrorist.